Bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ehe. Yoyo. Yes. Bwana, kama unavyoona mtazamaji ni kwamba hatimaye mwanamuziki Harmonize, Konde Boy huyo mzee wa Disconnect, mzee wa Single Again, mzee wa Single Again huyo mwamba ameweka wazi kuingia kwenye mahusiano na Malaika Cute. Konde Boy bwana ameamua kumposti kabisa, yaani mwamba ameona amposti kabisa kwenye Instagram yake ili watu waone na wafahamu kabisa, lakini pia watoe maoni. Umeelewa hapo? Yaani Konde Boy ameamua amposti kabisa Malaika Cute ili watu wamuone na watoe comment, au sio? Kwa sababu mwamba alishamtema Poshyqueen juzi kati na aliandika ujumbe mrefu kwamba kwa sasa hayupo tena kwenye mahusiano na mrembo Poshyqueen, yani wameshamwagikana, kila mtu kaelekea engo yake anayoona itamfaa. Na baada ya Poshyqueen kuachika ama kuachwa na Harmonize, Poshyqueen kesho yake aliposti picha akiwa Dubai akila bata, na tukaona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole alisema kwamba mnayemtafuta yupo huku Dubai, ambaye ni Poshyqueen akila bata, lakini pia alionekana akiwa kwenye ndinga. Akila bata, lakini pia alionekana akiwa kwenye ndinga fulani hivi maeneo ya Dubai akipiga misele ya hapa na pale. Sasa Harmonize anasema kwamba kiukweli ameamua kuupeleka moja kwa moja moyo wake kwa mrembo Malaika Cute ambaye alikuwa mke wa Ricardo Momo, ambaye ni kaka wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Ricardo Momo alikuwa na huyu mwanamke ambaye ni Malaika, lakini baadaye Ricardo Momo aliamua kumbwaga, yani waliachana kati ya Ricardo Momo na Malaika Cute, walibwagana, lakini haikufahamika kwamba kati ya Ricardo Momo na Malaika Cute nani alimuacha mwenzake, nani alikuwa hapendi tabia za mwenzake na akaamua kung'atuka. Hilo mpaka sasa bado halijafahamika. Nimeona kuna comment moja kuna mwamba moja amecomment anasema kwamba kiukweli hii sio generator, hii ni mashine. Umeelewa hapo? Hiyo ni comment ya mwamba moja, anasema kwamba hii sio generator, ni mashine tata. Yani hii ni zaidi ya Poshyqueen, ni zaidi ya Kajala, kwa sababu kila mtu anaona namna mrembo anavyojimombafai, ana malingo, ana madoido, mtoto pisi kali. Harmonize anasema kwamba kiukweli na kuomba sana Sam Chaupole uje unyang'anye simu, kwa sababu nitakacho posti baadaye huenda kikaja kuzima shughuli zote ambazo zinaendelea katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu leo ni siku ya Nyerere Day. Sasa Harmonize anasema kwamba anaomba anyang'anywe simu kwa sababu atakacho posti kitastopisha, yani kitasimamisha shughuli zote za taifa la Tanzania. Umeelewa hapo? Bado hajaweka wazi ataposti kitu gani, ni picha ya Malaika Cute ama itakuwaje? Sasa nisome comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wamecomment baada ya Harmonize Konde Boy huyo kuweka wazi kwamba mwamba ametua moja kwa moja kwenye kifua cha Malaika Cute. Kuna comment ya mwamba moja anaitwa Elisha, anasema kwamba kiukweli Harmonize, sikutegemea bwana kama utaupeleka moyo wako kwenye pisi kubwa kama hii. Yani hili ni pisi, yani hili ni dude dubwana. Kiukweli Konde Boy una balaa. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa. Hii comment bwana imepata like nyingi kweli kweli. Mwamba amecomment anasema kwamba da, kiukweli wadada wanene, wadada wabonge, msijali, Konde Boy yupo. Maana Harmonize alishawahi kuweka wazi kwamba yeye bwana level zake ni pisi kama hizi za kina Malaika Cute, Poshyqueen na pisi nyingine ambazo Harmonize alisema ndo level zake. Kwa hiyo wadada wembamba Harmonize hawataki.
Harmonize ana mbwembwe huyu kijana huyu. Konde Boy bwana, hebu acha mambo yako bwana, usipende sana pisi kama hizo, au sio? Tunatamani kukuona Harmonize siku moja unaingia kwenye pisi portable fulani hivi, yani portable fulani hivi kama Miss fulani hivi, Miss Uganda, Miss Kenya, Miss Tanzania, Miss Rwanda au sio? Lakini nimeona pia kuna comment ya huyu hapa, kuna mwamba moja anasema kwamba kiukweli nikimwangalia Malaika Cute na nikimwangalia Harmonize naona kabisa hapa Harmonize amefeli kupeleka moyo wake kwa Malaika Cute. Angalia vizuri namna Malaika anavyoonekana, lakini pia angalia vizuri namna Harmonize anavyoonekana. Unaona kabisa kwamba kuna moja hapa amefeli, mmoja hapa anapoteza muda wake, mmoja hapa huenda akachezea ama akachezewa. Hizo ni comment jamani, comment za mashabiki wanazidi kuandika the way wanavyomwangalia Malaika na wanavyomuona Harmonize, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba what next, anayefuata ni nani? Anaweza kawa huyu huyu Malaika ama mrembo mwingine tofauti na huyu. Kwa hiyo bado mashabiki wanajiuliza maswali mengi kweli kweli. Harmonize, je, ndio umeingia kwa Malaika ama tumeamua kuposti picha ili kuwa yani kama mnawapumbaza hivi mashabiki zako na wale wadau mbalimbali ambao muda mwingi wanafuatilia muziki wako, au sio? Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa John, anasema kwamba yupo kipande cha Singida. Anasema kwamba kiukweli natamani Harmonize ulibebe hilo zigo. Natamani Harmonize ulibebe hilo zigo. Je, utalibeba begani? Kama Harmonize hutadondoka nalo chini. Sasa kuna comment hii hapa ambayo jamaa moja amecomment anasema kwamba kiukweli, je, yani kama imetokea Harmonize unafunga ndoa ama unamvisha pete huyo mwanamama, maana kuna ile kawaida bibi harusi anambeba bwana harusi. Je, siku hiyo Malaika atambeba Harmonize ama Harmonize atabebwa na Malaika? Kuna moja hapo atazidiwa nguvu na atadondoka chini. Comment ni nyingi kwelikweli mtazamaji. Kuna comment ya Mwijaku. Mwijaku amecomment anasema kwamba bombo kra, kumekucha kumekucha, akamtagi pale Harmonize. Yani Mwijaku mwenyewe DC wa Instagram haamini. DC wa Instagram haamini alichokifanya mwanamuziki Harmonize. Lakini pia kuna comment ya huyu jamaa anaitwa DJ Juma Kani Chikongwe. Huyu ni yule jamaa ambaye muda mwingi anatafsiri movie za Kihindi. Anasema kwamba du, huyu mwamba hapana, akaweka emoji za love. Lakini pia kuna comment ya huyu jamaa, mwamba huyo yuko pande za USA Marekani, anaitwa Lebon Kelly Eagle. Huyu bwana amecomment akaweka yani mwamba ameguna tu, alafu akaweka emoji za tembo na akamalizia emoji za fire kwamba Harmonize umetisha kweli kweli, kuingia kwenye mahusiano na pisi kali kama hiyo, Malaika Cute. Mambo ni mazito mtazamaji. Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Official Mtani, anasema he, yani huyu ndio kashtuka kweli kweli. Kuna comment ya huyu jamaa anaitwa B2K Mnyama, huyu ni mwanamuziki, anasema kwamba ngoja ngoja nini mimi nifate tabia Konde wewe. Jamaa anataka fate tabia za Harmonize. Mambo ni mazito kweli kweli. Huyu jamaa anaitwa Privadinho. Huyu ni mwana Yanga huyu, anasema Haya, mambo ni mazito kweli kweli. Lakini pia haya, huyu jamaa anasema kwamba wadada wenye shepu hata msijali, kila mtu atapata nafasi kwa Harmonize. Haya, hiyo ni comment. Anasema kwamba wadada wenye shepu msijali, kila mtu atapata nafasi kwa mwanamuziki Harmonize, au sio? Lakini pia mambo ni mazito. Konde Boy ko number 1 me. Comment ni nyingi kwelikweli baada ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuweka wazi kwamba kwa sasa mwamba amepata tulizo, mrithi wa Poshyqueen ambaye ni Malaika Cute tayari kabisa ameshawekwa wazi kwamba anakwenda kuingia kwenye mahusiano rasmi kabisa na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, anakimbiza kwelikweli kwenye muziki Wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.